Fika tu, sina mbio, sina teke na
Au sio eh? Ya kupitia ndani ya Urban Touch TV ama Urban Touch Show inakuwa kawaida tu, lazima utatoka, si ndio?
yeah.
So labda ni nani unamfagilia? Ni msanii mgani unamfuatilia ama labda inakuwa kama unajua kitu cha mwanzo nataka nizungumze na wewe, uniangalie uso kwa uso, mimi ndio nikuelewe. Yaani unaona? So swali langu ile hapa. Nani unamfagilia? Yaani nani unamfuatilia kitalanta hivi, unaona?
Kitalanta yani kimusic yani kama ule mtu naona okay.
Yeah, musically, who is your role model, man?
Kuhusu Kenya ama TZ ama kule.
Kokote kule, yani mimi na yeah.
Kuna sasa natambua sana. So far nafuatilia wase fulani pia kutoka huko TZ pia kama huyu anaitwa nani, anaitwa Mwana FA. Napenda music zake sana, unaona. Kenya bado napenda music kila kitu kama kina Octo hivi pia ako sawa. Napenda music za watu wengi yani, sisemi na dharau lakini napenda music. I love yani music, unaona.
So, okay. Labda kunradhi nimekukata, kuna kitu kuna explain hivyo unaona? Na hapa nimekuja kuuza. Mimi nakupa fursa, malizia.
Mimi napenda music, napenda wasanii wa Kenya, napenda kila mtu na nasikiza music, unaona.
Aha.
So mimi napenda music sana mpaka siangalii nani ndio nani, mimi napenda wote. Napenda hawa wasanii. So far mimi mwenyewe nafanya music bado. Na najitambua, najua mimi ni coming soon, unaona? Si sahi lakini najua na come soon. Najua bado kuna wasee pia watanitambua hapo mbele, watajua mimi ni nani. Niko industry na siko kucheza pia. Niko serious business.
Ya, kuna imani fulani hivi ambayo inasambaa ndani ya upcoming artist kwamba kabla hujafanya video na producer ambaye amesikika ama hujafanya audio na producer ambaye amesikika, labda hutasikika, unaona? Kuna hiyo imani. Na mimi nimesikiza tu pale nyimbo hapa, sorry, nyimbo ambayo huwa tunaicheza kwenye show yetu sana, unaona? Nyimbo ambayo ina qualify ki quality, unajua? Mimi napata quality zote mbili zote tamu, unaona? Kuhusiana na audio inakuwa tena furahisha, tunakuja video inafurahisha. Labda wewe kiimani unatarajia vipi eti ndio wewe utoke, lazima kuwe kwamba producer aliyofanya ile kazi lazima awe producer ametoka.
Si hivyo, mimi siamini hivyo. Mimi naamini kwamba producer anaweza na DJ Calvin anaweza. So ile music ananifanyia.
Oh, subiri, DJ Calvin ndio kakufanyia hii nyimbo, unajua?
DJ Calvin ndo producer wangu.
Unajua DJ Calvin pia ni mmoja wetu hapa. Sasa inanishtua sana.
Okay, DJ Calvin ndo producer wangu. Na mimi natambua, sitaki kuangalia wale wengine wako juu. Mimi naangalia ule producer mwenye atanifanyia wimbo mzuri na natambua sorry kwa sawa na kila mtu anaweza.
Na akakwambia nani producer DJ Calvin hayuko juu.
DJ Calvin ako sawa. Unajua kila mtu utambua ule mtu anaona at least around, unaona? Siwezi sema natambua ule mtu sijui, natambua producer wangu ule mwenye namuona around, najua anarekodia wimbo. Na hapa hii level yote nimefika kwa sababu yake. Natambua DJ Calvin pia.
Ya kabisa. So, unajua Hood hivi labda nguulize swali hapo hapo kwenye mix zako kuna DJ Calvin, nyimbo zake zinatambulika hapo ama zitambuliki? Unajua
DJ Calvin ngoma zake zinatambulika sana, DJ mbaya sana.
unazicheza wewe mwenyewe umesikia Hood, unajua na Hood ndo lugha ya mtaa, unaelewa? Mix ya, kama mix yako haijachezwa na Hood, unajua hujasikika kama kama.
Najua
So labda nikuje kwa malipo ya mziki. Unajua mziki wanavyosema mziki ni kazi.
yeah.
So kama mziki ni kazi, wewe vipi? Mziki ushakulipa ama?
Si hata kunilipa, mimi najua muziki. Watu wengi husema wanataka sijui muziki waone sijui wimbo ikichezwa kwa radio ndio iko wanalipwa, but mimi sitambui hiyo. Mimi niko just a business, unaona? Niko YouTube, unaweza tafuta hata YouTube ni Dark254. Unaweza niangalia kila mahali, so mimi niko sawa na mimi najua ile price yangu.
Dak, unaepa swali langu. Dak, mimi nauliza mziki unalipa. Unajua mziki unalipa na social media handles tutafikia hapo.
Okay. Muziki inalipa lakini njia mingi, unajua?
Mziki unalipa.
Siwezi sema muziki inalipa na muziki inalipa, muziki ni business.
We mziki ushai kulipa?
Na Kenya muziki inalipa zaidi kuliko everything. Kama kazi unaweza chukulia.
Kiufupi nachuuliza Dak, unajua hapa tumekuja kufaidisha wewe.
Najua.
Swali langu hili. Dak, mziki ushakulipa wewe kama Dak?
Muziki unalipa. Muziki unalipa.
Dak, mziki ushakulipa?
Si ndio muziki ushanilipa kwa sababu siwezi kuambia nilipa wapi. Lakini sasa unajua mimi nafanya music kulingana pande zote, unaona? Nalipwa na pande zote. Sasa sijui ni pande gani unaweza niambia muziki inalipa.
Mi nachosisitiza mziki wote tu, wote kwa wazi, yani unajua kijumla ushawahi kulipa.
That's why umesikia nikisema muziki inalipa.
Yaani nyumba yako inalipa mziki, maisha yako kwa jumla ni mziki, kila kitu.
Mimi naishi na muziki, hata naweza acha kazi nifanye muziki.
Au sio?
Yeah.
Lakini kuna kazi ambayo unaifanya kando na muziki.
Kuna kazi nafanya kando na muziki.
Eh. Kwa hiyo kama kuna kazi ambayo unafanya kando na muziki, ina maana kwamba haujafikia kiwango cha kukupa kipato.
Though
Kipato ama haujafikia, ama labda nizungumze na lugha gani ile ambayo itatoa point vizuri. Yani nachomaanisha labda kama muziki haujafikia level ya kukuridhisha yani kimapato.
niridhisha kimapato.
Eh.
Okay, mahali nimefika sahii, eh?
Mm.
Kulingana na music nikijaribu kupimanisha na job yangu.
Mm.
Najaribu kuona niache job nifanye music yani. Napenda music sana. Yeah.
Unaacha job juu ya kupata do ama unaacha job juu ya muziki unapenda na ina job inafungia?
Ikifika mahali nimeacha job nafanya music, itabidi ni lazima hiyo muziki imeweza ile mahitaji yangu nilikuwa nalipa kama ni nyumba, nalipa everything kama ni mahitaji yangu, nafanya ile kitu ingine yote, so unajua?
Ala.
So itakuwa nikiacha job nimerudi kwa music, itakuwa sasa naangalia music ni kama kuliko job.
Aha.
Sijui kama umenielewa.
That's what it is, man, unajua.
Yeah.
Na ndio maana ni tunazungumza na wale dogo ambao wako pale nje. Wewe tutafute tukufikia kupitia social media zetu, accounts zetu, unajua unaweza tutafuta pale, unaweza nitafuta kwangu rasmi kama Emmy Dazzle pale official kwenye Facebook, unaweza nitafuta kwenye Insta ama IG pale, unaweza nitafuta kama Emmy Dazzle, ama uje kwenye Twitter unitafute pia bado kama @EmmyDazzleKenya, unajua. So tukirejea tu hapa hivi labda tupo naye Dark, unajua tunakaribia karibia pia Hood, yani atakuwa anatupa kibao cha pili chake Dark, tuweze kusikiza yani mambo gani Dark ana uwezo nayo.